Maeneo haya ni salama, ni mazuri na yanapendeza. Ushuhuda tumeuona kwa ndugu yetu pale Daniel ambaye ametumia fursa hiyo kufanya uwekezaji mkubwa. Lakini tuko tayari sisi kama watu wa Tanga wenyeji wao, nyumba 25 za kupokea kaya 25 za kesho zimemalizika na ziko tayari. Lakini cha kufurahisha zaidi, tumeongeza nyumba 4 zaidi, nyumba 29 ziko tayari. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupokea kaya 29 hiyo kesho badala ya 25 zilizopangwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, nitaongea na mkuu wa mkoa wa Arusha kwamba kama kuna uwezekano wa kuongeza kaya 4 zaidi waongeze, kwa sababu makazi yako tayari, ambao kwa wananchi waliokuwa tayari kuondoka kesho kule. 25 wameshathibitisha. Nazungumza hawa ambayo au wanne. Kila mmoja nyumba yake imekwisha na kila mmoja amepimiwa eneo lake ni lisilozidi ekari 2.5. Kwa hiyo najua kuna wakulima na kuna wafugaji. Wakulima watalima mboga mboga na mambo mengine, lakini wafugaji hasa wangependa kujenga maboma. Nitoe wito na rai kwa wafugaji wote tunaokuja hapa kwamba kama unataka kujenga boma ni vizuri ukapeleka taarifa kwa mamlaka husika na pamoja na JKT ambao ni wajenzi wetu, ili wakuonyeshe eneo hilo la ekari 2.5 la kwako linaishia wapi na je barabara zinapita wapi, ili unapojenga boma lako isije kuwa na usumbufu hapo baadaye, aidha kubomolewa au kuwaziba watu wengine wanataka kutumia barabara au kuingia eneo la watu. Kwa hiyo hili naomba mzingatie sana. Yeyote anataka kujenga boma, nenda kwa mwenyekiti wa kijiji, nenda kwa mamlaka husika wa kuonyesha eneo lako linaishia wapi, ili kujenga usije kupata hasara au usumbufu wa kusogeza eneo hilo siku nyingine.